Baby, unajua una mwili mzuri, mdogo mdogo yanafanya ninachojisikia. Alafu ulisema unataka hela. Sasa ile hela ndio unaipata kupitia hili jambo.
Haya, mnaenda wapi? Wewe huko unaenda wapi? Odi. Karibu. Karibu.
Kumbe unapatikana hapa?
Ndio, nakaa hapa. Karibu.
Asante. Hapa upo kwa nani yako?
Hapa ni nyumbani kwetu.
Aya, sawa. Na nimesikia kwamba una ujauzito wa Mshua, ni kweli?
Ndio, ninao.
Sasa kama una mimba ya Mshua, kwenye hii nyumba umefuata nini? Kwa nini usingeenda tu kwa Mshua?
Muda ukifika nitaenda, ila muda hujafika.
Lakini si ulipata taarifa kwamba unahitajika kwa Mshua, eh?
Ndio, kitu kinachonichanganya. Naambiwa eti Mshua ana mke, na mimi ninavyomjua Mshua hana mke wala watoto.
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe na Ibra ambaye kijana wa huyu mama, nyinyi ni ndugu? Na maana mmezaliwa na huyu mama wote?
Hapana. Huyu sio mama yangu mzazi. Huyu ni mama yangu wa kambo ambaye amemzaa kakaangu Ibra.
Ah, hapo sawa. Kwa hiyo mama mwenyewe vipi, yupo ndani hapo?
Hayupo, ametoka.
Basi sawa, akija naomba usimwambie kama nilikuja hapa.
Sawa. Na kwa nini umeniambia nisimwambie kama kuna mgeni alikuja?
Hamna, wala mimi sina maana mbaya, ila naomba tu usimwambie kama nilikuja, maana nitakuja tena mwenyewe baadaye nitamkuta. Sawa?
Sawa.
Haya, asante, kwa heri.
Haya, kwa heri.
Ah.
Vipi mama, nimemkuta?
Hapana, hayupo.
Nimekuwa nikija hapa mara nyingi, lakini sijawahi kubahatika kukutana na wewe. Unaweza ukanieleza unaitwa nani?
Naitwa Nyawana.
Oh. Wewe ndio yule binti ambaye mama aliniambia kwamba umepewa mimba na Mshua?
Ndio mimi.
Vipi kuhusu kaka yako Ibra? Umeshaonana naye?
Hapana.
Na kama ikitokea mmekutana, unamfahamu?
Hapana, siwezi kumfahamu.
Sasa vipi kuhusiana na huyo Mshua? Mmeshapanga nini kuhusu huo ujauzito?
Mbona sikuelewi? Unaniuliza maswali mengi na vipi zimekuwa nyingi. Kwani wewe mpelelezi au?
Wow. Samahani sana kwa maswali yangu. Sina maana ya kwamba mimi ni mpelelezi. Ila nilihitaji kujua swala lako kwa sababu mama alinieleza kuhusiana na changamoto yako ya kupewa ujauzito na Mshua. Kwa hiyo nilihitaji kujua kidogo mambo mengi kutoka kwako. Sawa. Mama akija, mwambie mjomba wake na Amina alikuja kwa ajili ya lile swala ambalo ulikuwa umemwagiza.
Samahani. Kwani wewe na mamangu mna uhusiano gani?
Vizuri. Nahisi hilo swali ukimuuliza mama atakujibu kwa usahihi Mimi na yeye tuna uhusiano gani? Sawa binti.
Sawa. Karibu.
Asante.
Sawa, kwani hapo umemfuata nani?
Hapa nimekuja kwa mama mkwe wangu.
Mama mkwe wako?
Ndiyo, mama mkwe wangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ndio mpenzi wake na kaka Ibra?
Ndiyo, ndio mimi.
Karibu sana wifi yangu. Mimi ndio mdogo wake na kaka Ibra.
Asante sana.
Kwa hiyo nimefurahi kukuona sana wifi yangu jamani.
Hata mimi nimefurahi sana kukuona, lakini sikuwahi kujua kama mpenzi wangu mimi ana mdogo wake wa kike.
Mimi ndio mdogo wake. Tupo wawili tu. Naishi mimi na mama yangu na kaka yangu pia Ibra. Wifi yangu nani unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Joyce, una jina zuri kama wewe mwenyewe jinsi ulivyo.
Ah, asante sana.
Mimi hapa naitwa Nyawana.
Hata wewe pia una jina zuri kama wewe ulivyo.
Ila huyu Ibra, lakini tuachane na hayo. Mama hayupo. Karibu ndani. Nataka angalau tukapike.
Asante. Nahisi nilikuwa tuna shida na mama na sijamkuta. Lakini siku nyingine nayo siku nitakuja, tutapika, tutakaa, tutafurahi pia.
Wewe vipi hapa?
Na wewe vipi kwani?
Mambo yako ya mtaani usiniletee hapa ujue wewe. Nitakubaruza makofi. Utajutia kwa nini umefika hapa na ukaonana na mimi hapa.
Bwana we, umeanza kuwapiga watu wangapi mpaka ujifike kwangu bwana we? Wewe sema kilichokuleta. Kwa nini uko hapa?
Mama mwenye nyumba yuko wapi?
Wewe wa nini?
Joy, masuala ya mtaani kule usialete hapa kwenye majumba ya watu.
Majumba ya watu?
Eh.
Unafurahisha sana. Basi, mimi nimekuja kwa mama mkwe wangu. Wewe?
Joy, nilisha kukataza. Mambo yako na mimi tumalizane huko huko. Usije kumletea stress huyu mama. Hahusiki kabisa na mambo yangu mimi. Inakuwaje unakuja kienyeji yenyeji wewe unataka nini wewe?
Bwana, wewe kwani umeletwa na nini humu? Wewe, mimi na wewe mtaani kule tukikutana tunamalizana. Tukifika huku wewe ulishindwa. Acha mimi nimalize. Wewe shida yako ni?
Yule binti wa humu ndani umeonana naye na yuko wapi?
Unamtaka nini?
Nijibu, yupo hayupo?
Hayupo.
Asante Mungu. Toka.
He? Yaani unaniforce mimi nitoke na umenikuta. Wewe ndo utatoka. Wewe unaona je kukaa na mimi? Toka.
I say. Kupitia wewe ndo unaamini wanaume wengi waliopo jela wanasababishwa na wanawake kama wewe. Hivi kama nitatumia mabavu hapa kukuadhibu kwa kitu chochote, sio utanitia kwenye lawama mimi wewe?
Eh.
Mapenzi halazimishwi. Nishakwambia mimi hapa sio mtu wa kuoa, sina fikra za kuoa. Nishakwambia mara nyingi. Kwa nini usikii? Wewe mbona king'ang'a? Basi sawa, nikuruhusu nitolee barua nioe. Si unajifanya unapenda sana?
Ingekuwa hivyo ningekuwa nishakutolea siku nyingi sana. Nimeshakumiliki, nimekuweka ndani. Ila sasa hiyo haiwezekani.
Kiukweli kabisa Joy, katika wanawake wananijutisha, wewe ni mwanamke wa kwanza unanijutisha. Wewe ni king'ang'a, mpuuzi. Unataka nini kwenye maisha yangu?
Sitaki kitu chochote. Nakutaka wewe tu. Nilikwambia hivi, nitaita mizimu ya kwetu Yote kama kuna uwezekano wa kunisaidia ili tu nikupate wewe. Sasa ndo nimeanza. Kama unawachezea wanawake wengine hapa kwangu baba, haiwezekani. Nikwambie kitu, lazima unioe, utanioa.
Nakuchukia.
Hey, bado hujasema na nitakusumbua na nitazidi kukusumbua tena. Ondoka.
Sawa, nataka kujua akija huyo mama unataka kuongea naye nini?
Wewe kuhusu.
Akija mtu yote usiseme kama nilifika hapa.
Kivipi?
Kama binti aliyopo humu ndani atakuuliza kitu chochote kuhusu mimi, usiongee naye chochote tafadhali. Kuwa mtu mzima.
Kama lipo la kusema nitasema. Ondoka.
Na naenda kumwambia Daisha akatishe mkataba na wewe kwa sababu naona ndio yule unamtegemea tegemea.
Bwana. Sasa ngoja nikwambie, simtegemei Aisha na nilipoanza sikumshirikisha. Sema napomaliza ndo nimemshirikisha. Kwa hiyo wewe baba nenda, kamwambie chochote, sitishiki. Nenda.
Usini parapate, usini parapate.
Nenda sasa.
Jinga.
Mama, nimefika hapa muda mrefu lakini sijakukuta.
Aya, karibu mwanangu.
Asante mama. Nimekuja hapa kuhusiana na lile jambo langu.
Jambo gani?
La ndoa yangu mimi na mwanao.
Mwanangu yupi? Mshua au Ibrahim? Manake wote wanataja wewe.
Lakini Daisha, kuna jambo silielewi.
Kitu gani hicho?
Kila ninapoongea na yule mama kuhusiana na Mshua, yani yeye anasema hamuelewi kabisa na wala hamtambui. Yeye anadai ana mtoto anaitwa Ibra. Kwani yule mama ana watoto wawili au Ibra ndio Mshua?
Hebu sikia Joy, nikwambie kitu cha maana. Wewe sasa hivi unachotakiwa kufocus nacho ni kuolewa na Mshua. Kwa hiyo swala la wewe kuanza kuuliza kama yule mama ana watoto wawili au ana watoto saba, wewe mambo yafanyaje hayakuhusu. Cha muhimu ni kuzingatia tu ni namna gani unaweza kuipata ndoa kwenye ile familia. Sio, unanielewa vizuri? Kama ana mtoto anaitwa Mshua, ndio huyo bwana wako, ndio huyo atakuoa. Kama ana mtoto sijui anaitwa Ibra, ndio bwana wako, ndio huyo atakuoa. Kwa hiyo habari ya kuzingatia majina au idadi ya watoto, wewe itoe kwenye kichwa chako. Sio, unanielewa vizuri ninachokwambia?
Mamangu kiukweli, kuhusiana na huyo Mshua au Ibrahim, mimi kwa sasa hivi hata aliniwazishi wala kunifikirisha, lakini ambacho nakihitaji ni kuhusu hiyo ndoa. Na kati ya watu wawili, Ibra na Mshua, mmoja ni mwanao.
Nimekuelewa. Nitaongea naye.
Sawa mama, mimi naomba tu nikuache.
Haya, karibu.
Aya, asante.
Huyo Joy alikuja kufanya nini sasa?
Yeye alikuja kwenye swala zima la kuulizia kwamba niongee na wewe ili mfunge ndoa.
Na wewe ulimjibu vipi?
Jibu nililompa mimi nikamwambia sawa, akija mimi nitaongea naye. Sasa je, nikuulize wewe, msimamo wako uko wapi?
Mama, kwenye hili naomba nikuachie wewe, kwa sababu nilikwambia kabisa kama mimi itatokea nimeoa, sitaoa kwa ajili ya kwangu mimi tu. Naoa kwa ajili ya familia yangu, hasa wewe mama yangu. Sihitaji kuwa mbinafsi, nifaidike mimi na ufaidike na wewe. Sitaki nioe nikae na mke wangu huko, maisha yetu yanaendelea, tunakula, tunafurahi, alafu huyo mwanamke aje kuwa mateso kwako. Nahitaji kuwa mwanamke ambaye atakulea na wewe utafaidika naye. Ukitaka kumtuma humu ndani, unamtuma. Ukisema nataka leo nishinde na mkweo, ushinde naye. Sasa wewe ndo uniambie, huyo Joy baada ya kuzungumza naye, unaona anakufaa?
Kiukweli jinsi nilivyomuona, naona kama vile anaenda kunivutia, kwa sababu kipindi kile nilikuwa namchukia kutokana na tabia zake na mavazi aliyokuwa anayavaa.
Lakini naona kama ameshabadilika. Amekuja hapa amevaa nguo zake nzuri tu. Kwa uelewa wangu mimi na mawazo yangu mimi. Sasa kazi ni kwako wewe.
Sawa, hakuna shida. Kwa sasa siwezi kusema kwamba nimekubali au nimekataa. Siwezi kukuthibitishia chochote. Ila kikao chako cha mwisho cha wewe na Joy umuulize tu familia yake iko wapi na hapa mjini anaishi na nani, ili kama kutakuwa na utaratibu wa kuufuata basi ufuatwe. Usimwaminishe kwa 100% kwamba yeye atakuja kuolewa na mimi. Jaribu kumuuliza maswali ya kimtego yenye kutupa sisi hapa taswira ya yeye na familia yake. Huu mji mkubwa mama, watoto wengi wanatoroka mikoani, huenda wanatoroka kwa heri, wengine kwa shari, kwa kuiba, kupigana, wengine hadi kuua. Mji wa Dar es Salaam umekuwa kama dustbin ya kuficha uovu na matatizo ya watu wengi tofauti tofauti. Hivyo basi tusiwabebe watu katika maono ya macho ya kawaida, lazima tufikirie. So nitatamani sana mara yako ya mwisho kukutana naye iwe unamuuliza ama umuulize yeye ni kabila gani, familia yake iko wapi, mtu wa wapi, nasaba zake zote, ndugu jamaa na marafiki, kama anaishi peke yake kigeto geto au kama kuna mtu anaishi naye, basi sitaanza na hatua za awali ili kwenda kumaliza hilo jambo.
Yaani katika pointi leo umeongea pointi. Kwa sababu mimi sikuwaza kabisa hayo maswali kwamba nije kumuuliza hayo maswali kwamba uniambia hapa nimuulize. Lakini nashukuru akija nitamuuliza.
Sawa mama, hilo limekwisha mamangu.
Haya, asante mama.
Nakushukuru na kuaminia.
Nashukuru sana mwanangu.
Baraka zako ndo zitatekeleza kila kitu.
Amina.
Asante sana. Lakini bahati mbaya kila nikija hapa huyu mdogo wangu sijawahi kumuona. Sijajua kuna shida gani.
Ni kweli mwanangu. Mara nyingi ukija huwa mnakuwa mnapishana. Mmepishana. Anakwenda kwenye mizunguko yake, mara akaenda akafanya mazoezi, mara nimemtuma dukani. Kwa hiyo ipo siku mtakuja kuonana tu.
Eti. Haya mama, basi mimi nikuache.
Haya, wala usijali mwanangu. Haya.
Hivi huyo mpenzi wako Mshua, ushawahi kusema mtu anafanana anaitwa Ibra?
Yaani udugu shogile. Unajua udugu, mimi mwenyewe nahisi wako mapacha. Kuna Ibra na kuna Mshua. Kwa sababu nakwambia hivyo, Mshua tangu lini akawa ni Ibra? Wewe ushaona wapi mtu mmoja majina mawili? Ndio maana nakwambiaje, wako wawili hao, wako mapacha. Lakini udugu, nataka nikupe kazi.
Kazi gani?
Nataka umfuate huyo Ibra huyo, umchunguze. Ugundue ni Mshua au ni Ibra. Lakini ukigundua ni Mshua, naona hii sura ina fly na tofauti na ile nilokukimbiza.
Ndio.
Sasa ya mara nyingine saiji hivi. Yaani na kama ukiona hata tabasamu langu hautoliona tena hivi. Yaani ukawa labda ukiona tabasamu ukiwa chini ya ardhi na sio juu ya ardhi. Kwa sababu udugu, yani Mshua nina malengo naye na sio malengo tu. Yaani hapa yenyewe hapa nataka nijisikilizie kwamba mimba nayo au sina. Udugu, au ni kwa hadithi ilivyokuwa kwa mpaka nasema hivyo nikiwa na mimba. Udugu mwana, si nilienda kwa Mshua. Ha? Nafika naambia Mshua nataka mimba, ananitunia. Mimi sitaki kwa mwanafunzi, sijui utanipa kesi, sijui nani. Nikamwambia wewe kwa mimi chize. Nakupigia kelele unanibaka afu mwanafunzi.
We.
Ha? Nipigie lakini sitaki, sijui nani. Hivyo unajua timbwili langu wewe? Nilimwonyesha timbwili mpaka akaingia ndani bila kupenda. Alienda ndani na tukalifanya tendo.
Niambie.
Ndio maana hapa nakwambia najisikilizia. Yaani nafikiria ndo nishapata mimba. Unajua nitakuwaje? Mshua, no, mimi na mimba.
Wewe hebu samahani bwana. Kama ndio Mshua wako.
Yaani tena tumeanza kwa furaha, tena tumeweza kwa huzuni.
Taratibu, mimi sio Mshua wako. Mshua wako po?
Haya, achana na hayo. Nilikuwa nakuonyesha tu. Sasa ndio hivyo sasa ndio nipata mimba. Udogo. Yaani naona kama dunia sijui nitaifanyaje nikishapata hiyo mimba. Kwa sababu ni kitu changu ambacho nakitamani kwa muda mrefu sana.
Umbebe mimba.
Lakini ukigundua ni Ibra. Luka naye kisela.
Au vipi?
Sasa mimi nitakuwa na kinyongo cha nini ati ni Ibra?
Na sio kuruka naye tu kisela. Njoo nitambulishe. Udugu, BFF, ushemeji yako anaitwa Ibra. Nitabariki kwa mikono miwili.
Haina shida, BFF mtarajiwa.
BFF hata hujafanya kazi yangu.
Tunaanza na wewe.
So tunaanza mpaka kufanya kazi yangu ndio utakuwa BFF wako.
Wala usiwaze. Hilo limeisha.
Kweli?
Kabisa.
Nakutegemea basi.
Basi hamna shida.
Haya, safari njema.
Haya.
Mshua. Mshua.
Nini tena wewe hapa?
Niko hapa kwa sababu nimekuja kwa mpenzi wangu.
Ni kweli mimi mpenzi wako, lakini unakujaje kienyeji bila kunipigia simu au mawasiliano yoyote? Nani akakuruhusu uje kipumbavu pumbavu hapa?
Afu malaya wewe.
Baby.
Yes.
Taratibu.
Ananikwaza, anakuja bila promise.
Hivi nyinyi mnafikiri mimi sina moyo? Umenisahau? Niomba tutamalizana. Wewe malaya, tondoke. Mshua mwache. Mwache. Mtonde huko. Wewe dada, mbona nimeona mnatoka mule ndani? Mmetoka kufanya nini?
Wewe na kuhusu nini?
Nini?
Ulivyosikia ndio hivyo hivyo.
Yaani dada, nakuuliza kistaarabu unajibu nyodo. Wakati nimekuona na mpenzi wangu tena ni ndani. Ndio maana nakuuliza mmetoka kufanya nini?
Wewe si ulinipa kazi?
Kwa hiyo
na kazi yako naifanya, acha nifanye.
Wewe dada wewe. Si nilikwambia ukamchunguza mpenzi wako Mshua kama ni Ibra au ni Mshua?
Haikuhusu.
Wewe kumbe dada malaya eh?
Mimi nayo yote ni malaya, sawa eh? Kama ulikuwa hujui ndio ujue kuanzia leo.
Hey, na ndio umenisahau. Unijui eh? Unataka kuona upande wangu wa pili? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Wewe binti, ni kitu gani ambacho kinawafanya mnakimbizana mtaani kama wewe?
Yule dada kila nikimwambia achane na bwanangu Mshwaki, kila nikimwelekeza yani anaingilia huku anatokea huku. Nishamwambia sitaki awe na mazoea na Mshua, lakini kila nikimwelekeza ananiletea jeuri, ananiletea kiburi, ananikera.
Hivi unajiona uko sahihi kwa hayo maneno ambayo unayaongea? Nataka nikwambie kitu kimoja. Nyie mabinti wa siku hizi mliokosa adabu na mkakosa akili. Ni kitu gani hasa mnachokipigania kwa huyo mwanaume fedhuli asiyejua thamani ya mwanamke? Kutwa zima mnakimbizana mabarabarani, nikajua labda kuna kitu cha maana, lakini ni kwa sababu ya ngono. Wewe unamjua vizuri Mshua?
Hivi umenisimamisha kuniambia kwamba nitakupata madhara nikilibeba mimba ya Mshua au umenisimamisha kujua kwa nini namkimbiza yule binti?
Sina haja ya kuijua mimba yako, lakini natamani nikutahadharishe kwa sababu naona unajikaanga kwa mafuta yako mwenyewe. Sikiliza nikwambie, mpumbavu wewe. Kubeba mimba kwa ajili ya Mshua haina maana kwamba wewe utapendwa na Mshua. Na nataka nikwambie kitu kimoja, kama kuna mtu alikushauri kwamba ukibeba mimba Mshua atakupenda sana, huyo kakudanganya, kakutelekeza kabisa kwenye shimo la moto. Feti, kwa nini usiige mifano na ukaangalia kwa wenzako ambao wanalia kwa ajili ya hilo tukio ambalo wamelifanya? Wangapi ambao Mshua amewatelekeza kwa kubeba mimba na mpaka sasa hivi wako wanalia na kusaga meno? Wapo wengi ambao Mshua amewaharibia maisha yao. Wanatamani siku zingerudi nyuma warekebishe hicho ambacho walikifanya. Lakini wewe bila haya, bila aibu, unaenda kubeba tena ujauzito. I say, kama kuna kosa ambalo umelifanya katika maisha yako na utaenda kulijutia milele na milele na milele mpaka unaingia kwenye kaburi, ni hili ambalo umelifanya la kwenda kumbebea Mshua mimba. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hili ni kosa ambalo litakugharimu wewe, litagharimu maisha yako, lakini litaenda kugharimu mpaka ukoo wenu wote. Mshua sio mwanaume wa wewe kujinadi naye eti kwa sababu umembebea ujauzito.
Yule ni mchafuzi wa wanawake, yupo kwa ajili ya kutumia hivyo vidubwasha vyenu, eh? Ana chochote kingine ambacho anakihitaji kutoka kwenu. Hata kama ungembebea mimba ya mapacha 10, bado huna thamani kwa Mshua.
Hivi kuhusu mimba yangu wewe na kuhusu nini? Na kuhusu familia yangu mimi ndo najua umuhimu wake. Na hichi ninachokifanya napatia. Na unavyoniita mimi mpumbavu, kati yangu mimi na nani mpumbavu? Wewe si ndo mpumbavu uliopoteza muda wako, uliopoteza wakati wako kuja kusimamisha kuniambia vitu vya upumbavu, vitu vya kipuuzi kabisa. Eh? Mimba yangu haikuhusu. Fuata maisha yako. Na kuhusu masomo, ni alokuambia na shida ya kusoma nani? Au na lengo la kusoma nani alokupa taarifa hizo? Kwa hiyo kaka, bora ungeendelea na shughuli zako za muhimu kuliko kunisimamisha kuniambia upumbavu wako na ujinga.
Sikiliza nikwambie wewe kiburushuti. Kubeba mimba kwa ajili ya Mshua haina maana kwamba wewe ujione ni fahali umeyapatia maisha au umeshinda vita ya mapenzi. Huna lolote zaidi ya kwamba umeenda kuyatelekeza maisha yako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Waswahili huwa wanasema siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa wewe si kwamba tu unaenda kuvunjika mguu, bali unaenda kuvunjika miguu yote kwa huo upumbavu wako ambao umeufanya. Siku zote mchuma janga huwa anakula na wakwao. Sasa sijajua wewe kwenye hili utakula peke yako ama utaenda kula na wanyumbani kwenu. Pumbavu mkubwa wewe.
Watu wengine sijui akoje. Yaani baada ya kufanya mambo yake ya muhimu anakuja kuongea mambo yangu mimi ya binafsi. Watu wengine wanakuja kuharibiana mudi tu mchana kote, jua kali.
We binti, nakumbuka mara ya kwanza tulipokutana wakati unanielezea masuala ya kuniletea barua, nilikukanya juu ya wewe kujihusisha na masuala ya mapenzi. Sasa unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kinakufanya mnakimbizana mtaani kwa ajili ya ngono?
Suluhu iliyobaki kwa sasa kwenye maisha yangu ni kufanya mapenzi ya maslahi. Mambo ya kusoma, nasoma tu ili kuondoa ujinga. Kwa sababu kwenye familia yetu wamesoma wengi hawana kazi wala ajira. Kwa hiyo mimi nimeamua kujiongeza kutumia rasilimali hii niliyojaliwa nayo.
Sikiliza nikwambie we binti ambaye umekosa akili. Siku zote mwanamke mpumbavu huwa anazitesa na kuzisurubisha sehemu zake za siri. Sasa na wewe kwenye hili ambalo umelianzisha, naona kabisa sehemu zako za siri ndo zinaenda kuumia. Wala usije ukajidanganya kwamba kuna mafanikio yoyote utayapata kwa ajili ya kuuza mwili wako. Hilo halipo. Utaenda kujiumiza na mwisho wa siku utaambulia malazi na kupewa mimba zisizokuwa na baba. Je, uko tayari kuona wazazi wako wanasononeka kwa ajili yako?
We baba, kuna kipi cha ajabu ambacho wewe ukijui hiki cha mimi ninachokifanya? Eh? Walishafanya hizi hizo bibi na mababu. Mimi sio wa kwanza kufanya. Kwa hebu niache.
Ama kwa hakika Jagu, hapa ndo naona kabisa kile kizazi cha nyoka ambacho kimetabiriwa kwenye vitabu. Bila shaka nyinyi ndio kizazi cha nyoka. Ni binti gani ambaye usamini mwili wako unataka tu utumike kama gari la taka? Hivi ulishawahi kusikia wapi kuna tuzo inatolewa kwa ajili ya kufanya ngono? Ama ni kitu gani ambacho wewe unapata unapofanya seksi na wanaume mbalimbali, seksi zisizokuwa na mpango? Ni nani ukamwona ametajirika kwa ajili ya kuuza mwili wake? Unafikiri kuna maisha ambayo utaenda kuyapata wewe kwa hicho ambacho unakifanya? Hiyo ni kujidanganya na kuiumiza akili yako. Hebu kuwa na akili hata chembe kidogo tu, angalau za kukuongoza kuweza kujua kesho yako na kutambua kwamba maisha yako yako kwenye mikono yako, si kwa ajili ya kuuza mwili wako. Binti, rudi shule na usome, maisha bado yanakuhitaji.
Nafikiri kwa ukubwa ulionao unaelewa ni kipi unaamua kwenye maisha yako. Kwa mimi nimeamua hivyo, kwa hiyo niache niishi hivyo ninavyotaka, sawa? Hiki sio kizazi cha nyoka tu, kizazi kile cha Sodoma na Gomora. Kwa hiyo hizo siasa zako hizo peleka huko kwenye vyama huko ili upate cheo, sawa?
Mbona umenichelewesha?
Samahani baby, nilikuwa najiandaa kwenda kuoga.
Bo, mambo yasiwe mengi. Vipi kuhusu huo mzigo?
Sijafanikiwa. Nimejaribu kukopa lakini bado sijafanikiwa, ila tajitahidi nikuletee.
Sikia nikwambie kitu. Kukopa kuto kufanikiwa mimi hayanihusu hayo. Muhimu nipate hiyo hela, tunafanyaje?
Yaani nitafanya namna yoyote ile ili nipate tu nikuletee. Naomba nivumilie kidogo.
Alafu nimesikia una bahasha inaitwa Mshua, sijui Mshua. Si uende ukampe ukamsusie huko mchizi akupe hiyo hela.
Hapana, nimetoka huko muda sio mrefu, lakini kanikopa.
Tafuta namna kuzungumza naye. Sawa. Muhimu nipate hiyo hela. Kukopwa wewe mimi sijali. Kwani unakilipia vati hicho? Au kila mwisho wa mwezi unakata ushuru hapo?
Lakini baby, nimetoka huko muda sio mrefu na nikirudi tena lazima atahitaji tufanye tena. Afu mimi nimechoka.
Wewe mjinga nini? Kwani unakilipia vati kwa kinakata ushuru kila mwisho wa mwezi? Wewe nenda mchizi akaichape, mimi nipate hiyo hela. Wewe unataka kuwa na mimi lazima unihudumie, lazima unitunze. Hau unaona nang'ala tu najua hize. Si unahitaji mwogo wa ng'ombe? Mimi mwogo wangu sio mchungu, sio mtamu. Lakini kuupata lazima ugaramike.
Hapana baby, ngoja mimi nijitahidi hata nikakope, afu nitakuletea, usiwaze.
Yaani issue kunishika tu hapa lazima ugaramikie. Nenda kwa mchizi akaichape Tigo, akaichape Voda, atajua yeye. Muhimu mimi nipate matumizi.
Mambo vipi?
Safi.
Sema nini? Nashukuru sana kukutana na wewe kwa wakati huu. Nahisi nitaongea kitu ambacho nilikuwa natamani kukiongea muda mrefu sana. Ila sema nilikuwa sijawahi kupata fursa. Ukweli ni kwamba nakupenda sana. Na furaha yangu hasa kupendwa na wewe.
Hebu subiri kwanza. Hayo mashairi kuyasikiliza nishazoea. Weka mapesa haipo, mi fresh tu. Sina mambo mengi.
Eh?
Hujasikia au? Kama una 30,000 mi fresh tu.
Hapa mimi na shilingi 10,000 hiyo moja, na hii ilikuwa na bajeti zake, ila kwa sababu nakupenda kutoka moyoni. Sawa? Mimi nitakupa shilingi 5,000, 5,000 utaenda pale juu guest bubu.
Kwenye hiyo 10,000 huwezi ukaongeza hata kidogo?
Yaani sina hata 100. Yaani ni hiyo 10,000 yenyewe peke yake.
Basi sawa. Kuliko kwenda kulipa guest, hiyo hela bora unipe mimi yote. Kuna pagala analijua. Liko pale tukamalizane.
Wewe unasemaje? Pagala tena?
Ndiyo. Twende. Twende, mbona kama unachelewa? Yaani we kaka, juhudi zote zile unanipa 10,000 tu, usiniongeze hata 5,000.
Wewe si nishakwambia toka niko pale, nishakwambia sina. Hiyo nilikuwa nayo ndio ilikuwa hiyo tu. Afu sikiliza. Unajua mimi nimefurahishwa na huduma yako. Vipi kuhusiana na kesho kama nitakutaka tena na kupataje?
Kesho mbali, we kama unao nyingine kama hii, twende tukamalizane.
Ah, we. Sina hela. We sikiliza. Hebu andika namba yako hapa. Jina nani?
Debora.
Debora.
Eh.
Okay, poa.
Kama nilivyokuambia, mimi na shida na hela.
Sawa, umeniambia una shida na hela, lakini unajua utaratibu wangu mimi Mshua. Mimi ni mwanaume wako wa muda mrefu. Mimi siwezi kutoa hela bila kufanya ngono. Kama unataka pesa, twenzetu tunapokutanaga tumakamalizane.
Sawa, nalijua hilo, ila naomba nisaidie tu kwa leo, na shida nayo muhimu sana, na leo mimi siko tayari kufanya chochote, na shida tu na hicho kiasi cha pesa.
Kama una shida na pesa, maana yake ni kwamba twende nikakutumie. Nikishamaliza kukutumia nitakupa kiasi cha pesa unachokitaka, na ndio utaratibu wangu mimi. Yaani hiyo ndo tabia yangu, yaani hiyo ndo kasoro yangu, na kama ni jambo la jema basi hiyo ndo, huo ndo wema wangu. Unachoshindwa kuelewa hapo ni nini, Debora?
Sijisikii kufanya chochote Mshua, naomba nisaidie hicho kiasi cha pesa.
Ujisikii kufanya chochote kwangu, lakini kwa nini unataka cha kwangu? Mimi nawakilisha wanaume ambao hawawezi kutoa vitu vyao bila sababu za msingi. Wanaume wengi, nipe nikupe, chukua chake umpe chako. Unaweza tukafanya ngono, huwezi, biashara imekwisha. Ndio maana mimi Mshua sijawahi kugombana na mwanamke yoyote ambaye alikuja kwangu mimi akaniambia wewe nakudai Mshua, wewe si Mshua nakufanyaje? Ah ah, tukiishia tunaishia hapo hapo. Ukisema unataka kuendelea na mimi tunaendelea kwa mtindo huo huo. Nipe nikupe, biashara imekwisha. Sitaki chochote kingine. Huwezi, basi ukiweza twende, biashara iishe. Usilalamikie na wala usiletee sura ya huruma hapa. Tunaondoka tuondoke?
Siendi.
Basi kwani mimi ndo mwenye shida? Mimi nina hela. Kama nina hela maana yake yoyote nimtaka na kipata. Vinafanana na ladha ni ile ile. Basi tunaoneni huruma kwa sababu imeonekana tofauti. Mama, mama, mama. Samahani, nakuomba kidogo hapo.
Ah, kumbe ni wewe.
Yes, ni mimi mamangu.
Ah, unajua sikukujua kabisa nilipokuwa napita hapa.
Pole sana. Hata mimi wakati nakuona nikajua kabisa unanipita, umeghafirishwa, hujawahi kunikariri vizuri sura yangu, sio?
Kweli kabisa. Mbona kazi yangu hujaifanya?
Mama, kazi yako naifanya, lakini inahitaji kwenda nayo taratibu kwa sababu Mshua mwenyewe yuko busy sana na mambo yake. Na kwa sababu ulihitaji nikuletee pale na uamue kile unachokitaka, basi na mimi natumia akili kubwa ama akili nyingi sana ili niweze kumleta na yale mambo yaishi. Umalizane naye vile unavyotaka.
Lakini ni muda mrefu sasa.
Samahani sana.
Bila samahani.
Nimefurahishwa sana kukutana na wewe hapa, na natamani muda huu niutumie vizuri kuzungumza nawe kile ambacho nilikuwa nacho katika moyo wangu. Naomba uniruhusu hata kama kwa dakika 3 kama sio 5.
Usinivunjie heshima tu, nakusikiliza.
Hakuna shida. Heshima mara nyingi inavunjwa na tafsiri, sio maneno. Nikuombe mamangu. Mimi ni kati ya wanaume ambao nimevutiwa na wewe kiuhalisia, na nisingependa nikupotezee muda. Navutiwa na wewe kimapenzi.
Unasemaje?
Relax mama, calm down, calm down, calm down, calm down mama. Mama, ninachokisema hapa sio ndoto. Yaani ni real kutoka ndani ya moyo wangu. First time nakuona, nakuja pale kwako kukuletea picha ya Mshua na kuzungumza mambo kadhaa yanahusiana na binti yako Feti, nilivutiwa na wewe. Siwezi kusema nafsi yangu ilikuwa inaenda mbio kwa kiasi gani, ila tu niseme kwamba nakuhitaji na nakupenda sana, na wala usione ajabu kama mimi nitakwambia wewe kwamba nina malengo na wewe. Nakupenda mama, na sikupendi eti kwa sababu uwe shangazi yangu, bibi yangu, mama yangu mzazi ama cheo chochote cha kifamilia. No, nataka uwe mpenzi wangu, nataka niwe na wewe faragha, tufanye mapenzi.
Hivyo kijana, una akili timamu?
Yes.
Mnajua nyinyi vijana mna tabia ya kutaka mishangazi. Ni mama mijitu mizima kama mimi. Kwa sababu tu mnataka mlelewe, kwa sababu tu mnataka hela, kwa sababu mnataka vocha, kwa sababu mnataka nini. Mimi sio mwanamke wa hivyo.
Mimi ni mwanaume wa pwani. Mwanaume wa pwani anajua kuhudumia. Alafu mimi sina utoto kivile. Yaani basi tu tutakuwa tumepishana simu ndogo labda miaka 13, 12, umenizidi hapo. Tunaendana endana. Mama, hebu nielewe.
Mimi huwa natumia wivi ile 30,000 mpaka 50,000 mpaka 60. Una uwezo wa kununua au unapiga talalila tu hapa?
Yaani jamani, hakuna kitu kinachonishinda mimi. Alafu mwanaume yoyote anayempenda mwanamke yupo tayari kufanya shughuli yoyote ili mradi apate kile kitu ambacho mwanamke anakihitaji.
Hayo ndo mahaba, hayo ndo mapenzi. Ukiona mwanaume atekelezi mahitaji ya mwanamke kwa wakati, hamna kitu hapo, kushna igaigai. Mimi nipo tayari kwa ajili ya chochote.
Wewe umesema hisia zako kama mtoto wa kiume, si ndio? Na mimi kama mtoto wa kike nitakutafakari, nitakufikiria, nikupe jibu gani. Ama niwe na wewe ama nisiwe na wewe. Kuna majibu mawili naweza nikayatoa hapo.
Mwanaume mwenye kujitambua anapomapproach mwanamke ana uhakika na huduma zote, yaani huduma za nje na huduma za ndani. Kipi usichokielewa? Baby, come, come baby. Nionyeshe basi dalili za kuonyesha kwamba uko na mimi.
Nimekwambia nitakufikiria.
Please. Usinifanyie hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio. Nataka nitoke hapa nafsi yangu inasonona jamani.
Nimekwambia nitakujibu bwana, mbona hivyo bwana? Mimi nimeshakwambia nitakujibu.
Basi sogea karibu basi nionyeshe kwamba tumekubaliana. Hii mbona sehemu rafiki hamna watu. Come baby.
Nimekwambia nitakujibu jamani.
Yaani wewe binti, wewe una lips nzuri.
Mlenda, kwani mimi ni binti?
Wewe kama uzee ni uko na familia yako, mimi kwangu bado mtoto mdogo. Mimi na simkwambia nashusha umri.
Una tabia mbaya wewe.
Njoo basi. Njoo.
Nimekwambia nitakujibu bana.
Umeanza mambo yako neno jiani nini? Ah, ndio unachukua nafasi ya kudekezwa. Njoo basi nikudekeze. Come baby.
Ah bwana, kuna watu.
Watu nani bwana? Kuna mtu gani hapa? Watu wote watu wazima afu kwenye hii dunia tulionao sasa hivi kila mtu mtu mzima. Mimi nakwambia. Kwa hiyo tunafanya tuondoke basi. Geto.
Ah wewe. Yaani unitongoze leo leo na leo leo unanitaka?
Sasa mimi hapo nini mimi nataka? Yaani kwanza kuna haja gani ya kuchelewesha? Kwani ukija kesho kutwa unabadilika nini?
Ah, mimi sitaki bana. Mimi nimekwambia nitakujibu.
Mimi sasa hivi ndo nataka.
Niache.
Baby, honey.
Niache huko. Ah, niache.
Baby, honey,
Niache bwana.
Wewe.
Maureen, hebu naomba univumilie basi, kwa sababu kipindi hiki kimekuwa kigumu sana kwa upande wangu. Kuna wakati mimi najitahidi kadri niwezavyo, lakini sasa unachokitaka wewe nifanye jambo kwa wakati, wakati huo mimi sina. Si umenielewa? Naomba tu uvumilie kwa siku mbili hizi. Mimi nitafanikisha kile ambacho unachokihitaji.
Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Kila napokuomba hela sina. Napokuomba hela sina. Mimi mwenyewe na matatizo yangu huko, natakiwa ni yasolve. Na yasolve vipi wakati wewe nakuomba hela unaniambia huna? Kwa hiyo nataka niende nikadange huko nipate hela, nikasolve hayo matatizo, si ndio hivyo?
Hapana, mimi sijamaanisha hiyo kadange. Sasa wewe kwa kipindi hiki tu siku mbili tatu hivi vitu kumisi unashindwa kunivumilia kweli? Mbona nilikuwa nakuzingatia kipindi cha nyuma? Hebu angalia, nilipambana nikakununulia simu hiyo. Tena hukuniambia mwenyewe tu kwa mapenzi yangu. Nimekununulia mpaka sasa hivi unatumia, mimi mwenyewe natumia kiswaswadu. Yote haya kwa sababu nakupenda, na ndio maana mimi nafanya kile ambacho ninachokiweza. Kuwa na subira basi.
Kama ulikuwa unanipatia kwa muda, kwa nini sasa hivi unashindwa? Yaani mimi najua anatembea na mpenzi, kumbe nina bumbwazi tu. Hujui kutafuta hela, hujui kumtunza mwanamke wako, hujui kufanya chochote, upo upo tu. Hivi nadhani huko ninakopita sitongozwi? Natongozwa vizuri na wanaume wazuri wenye hela zao, wenye magari, wenye majumba, ila sio wewe. Kwa kazi yako ukaa tu unawaza kufanya mapenzi. Yaani ukuta sometimes mimi nipo nyumbani nafanya kazi zangu, unanipigia simu. Mapenzi uko wapi? Nipo nyumbani, njoo geto. Nakuja. Unanifiligisa wewe, unafanya kila unachokitaka kwenye mwili wangu. Kila style nakupa. Alafu sasa hivi unaniona mimi sina akili, alafu nikikuomba wewe unaniambia eti sina. Unataka niende nikamwombe nani? Hii simu umenunua sawa? Simu yako hii hapa.
Maureen. Maureen. Mimi nina machache ya kuweza kukuuliza. Hivi nyinyi wanawake mnapenda mfanyiwe kitu gani haswa ili mradi muonekane kuwa mnapendwa kwa mtu ambaye anakupenda?
Mbona sikuelewi maswali yako ajabu ajabu hayo unaoniuliza?
Yaani maana yangu mimi nataka nijue kwa sababu ni mmoja wa wanawake. Unawezekana kama kuna vitu ambavyo utakuwa unavifahamu hususan juu ya mahusiano. Kwa maana mimi na mwanamke wangu ni binti tu fulani hivi mfupi, na siku ya leo amevaa kishort pants na kiguo fulani chenye mikanda membamba hivi ya rangi ya pinki. Asilimia kadhaa huwa anamwambia kuna vitu havipunguze, lakini kwake imekuwa ni vigumu sana kuvipunguza.
Na isitoshe anashindwa kunielewa kwa sababu najitahidi kufanya kila kadri niwezavyo kumpatia kile ambacho anachokihitaji kutokana na mfuko wangu jinsi ulivyo. Lakini bado sijamuelewa, na ndio maana nakuuliza hivi wanawake mnatakiwa mfanywe kitu gani?
Wanawake ndivyo tulivyo, yaani hatujui tunachokitaka. Kiufupi, hatueleweki tunakoenda, hatujui tulipotoka, hatujui, tupo tupo tu, maisha yaende.
Yaani kwa maana halisi kwamba hivyo ndivyo mlivyo.
Yes, ni kweli. Kiufupi sisi wanawake hatuhitaji na hatujui chochote kile tunachokitaka katika hii dunia.
Nakushukuru kwa muda wako uliopoteza kwa kunisikiliza. Lakini natakiwa kujua nyinyi ndio sababu ya magereza kujaa, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya sisi tufanye maamuzi magumu wanaume. Na hapo hapo bado mnatuona sisi tuna makosa, mnashindwa kutambua makosa yenu yako wapi. Hebu siku moja kuweni na kikao cha wanawake, mjadili mnataka kitu gani ili sisi wanaume tufahamu, maana tunafanya kile tuwezacho. Mimi nikutakie safari njema huko unapoelekea.
Sawa.
We vipi? Ustaarabu wa wapi huo? Mbona unataka kuingia ndani kwa watu kimabavu? Na umefuata nini hapa? We ni nani?
Nimekuja kwa mpenzi wangu, kwani vipi?
Mpenzi wako? Mimi ndo mpenzi wake mwenyewe. Upo dada? Yaani hapo unavyoniona, nimetoka huko ndani. Nimetoka kuenjoy naye. Nimempa vitu, nimempa maufundi, nimempa mahaba ndindindi. Nimempa ile kitu yake napenda. Upo dada? Yaani unatoka huko huko ulipotoka, afu unakuja hapa eti nimekuja kwa mpenzi wangu. Mpenzi wako? Mpenzi wako yupi? Eh? Dada, jishikilie. Sio unaanza kupamia pamia tu mabwana za watu. Sawa?
Usinichoshe. Hapa nimekuja kwa mpenzi wangu kumpa utamu wake.
Mbona utamu? Kwa utamu upi? Eh? Kwa utamu gani ulionao wewe ukampa mwanaume akalizika, akafurahi, akaenjoy? Kwa utamu gani? Nimemsusia vya kutosha, huu mwili kaufanya kama wa kwake. Yaani kaufanya anavyotaka yeye. Upo dada? Nimenyumbulika, nimenyumbulika, tumefiligi sana, tumeenjoy. Hapa nimemwacha amelala. Hataki kuongea na mtu yoyote, hataki kuonana na mtu yoyote, anataka kurelax mpenzi wangu. Upo dada?
Haya, kwa kipi ambacho umempa wewe kikubwa mno? Huna mbele wala nyuma. Umekondeana kifupi kama kimbala mwisho. Ka! Una nini wewe? Kikubwa mno. Mpaka utambi apatie, oh, bwana wangu kachoka.
Niwe mwembamba, niwe mnene, ila ndo kashanipenda. Upo dada? Na anakula anachokitaka yeye kwenye mwili wangu. Upo? Yaani unavyoniona hapa, sina nyonyo, sina tako, sina nini, lakini popote pale kwenye engo nipo, akinisogeza hapa nakaa, akinisogeza hapa nakaa. Yaani anachotaka kukifanya kwenye mwili wangu, anachojisikia kufanya, ni mwepesi kwenye vile vitu, yani kwenye mahaba. Sasa nakushangaa wewe, umetoka shuleni, umeacha kusoma, umekuja hapa eti nimekuja kwa bwanangu. Bwanako? Acha kukimbilia wanaume za watu dada, utauponza.
Tafa tena koma. Wanafunzi wangu mimi haukuhusu, sawa? Naishia hapo hapo. Niwe mwanafunzi sio mwanafunzi, havikuhusu. Haya, aliyekwambia mwanafunzi hana haki ya kuwa na mpenzi ni nani au kufanya mapenzi ni nani?
Hunijui sikujui. Go to school. Sawa?
Maureen, umeondoka ukiwa na hasira, umenibwagia simu hii. Wewe unajua wazi kwamba simu mimi nimenunua kwa ajili yako. Na kitendo cha kunibwagia mimi, kiufupi nilikuwa sina matumizi nayo yoyote. Na hapa nilikuwa nakutafuta wewe nikuone ili nikukabidhi. Chukua simu, mimi sina kazi nayo. Na kingine mpenzi wangu Maureen, hivi unahitaji nifanye kitu gani kikubwa ili wewe uridhike? Kwa sababu najitahidi kufanya kadri ya uwezo wangu, lakini haunielewi. Hebu niambie basi.
Nisikilize nikwambie. Sasa hivi unazingua sana. Lakini unajiona upo sawa, ila unazingua kinoma. Mwanamke ni kama pambo. Anatakiwa kupambwa, apendeze. Yaani kiufupi ni kama ua. Inatakiwa kumwagiliwa maji ili liendelee kuchanua. Sasa wewe unataka ua lako lisinyae, lisipendeze. Alafu ukishakuta wenzao wamelimwagilia limependeza, limestawi vizuri, unataka ulitumie. Ukishachoka unaliacha. Waliolistawisha hawatumii tena, wanaanza upya. Unadhani utakuwepo sahihi?
Ni kweli mpenzi wangu Maureen. Mimi najua jukumu la mwanaume ni kuhakikisha kupambana mwanamke wake apendeze. Na mimi nina kila sababu za kuweza kujitahidi ili mradi wewe upendeze. Na wewe una sababu nyingi sana za kuongea na kulalamika juu ya hilo. Kweli wewe ni ua. Tena ua linalohitaji kumwagiliwa maji ili listawi. Lakini kumbuka hiki ni kipindi cha kiangazi. Naomba tu uvumilie. Kwa maji haya machache yanayotoka, mimi nitajitahidi kadri niwezavyo, ili mradi tukumwagilia taratibu taratibu, ili mradi mmea ukue. Mimi najua ni jukumu la kwangu kuukuza huo mmea. Na pia kwa sasa hivi umebadilika sana. Kwa nini?
Wewe ndio umetaka, sio mimi.
Samahani ndugu yangu. I'm sorry. Samahani binti. Wewe si unatoka katika kijiji cha Mpunguzi?
Ndiyo.
Na unatoka katika ukoo wa Mfuruki?
Ndiyo.
Na mama yako si ndio anaitwa Mtukaneni Mwakifula?
Ndiyo. Lakini mbona una maswali mengi? Umenitoa pale, umenileta huku. Alafu mbona unaonekana kama unanijua kwa undani zaidi kuliko ninavyojijua mimi? Wewe ni nani na unataka nini kutoka kwangu?
Nimekutoa pale kwa yule jamaa kwa sababu nilihitaji kuongea na wewe kwa kina, na nilihitaji kujua mengi sana kutoka kwako. Sasa unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kimekutoa kijijini kwenu na kuja hapa mjini kufanya huu ujinga ambao unaofanya?
Hichi unachokiona ndo kilichonileta hapa mjini. Nimekuja kutafuta maisha.
Na vipi kuhusu mama yako binti Mtukaneni Mwakifula? Anafahamu juu ya hiki ambacho unakifanya sasa hivi mjini?
Ndiyo, anajua kwamba nipo mjini. Nimekuja kufanya mapenzi ya biashara ili nipate hela niweze kumtunza mama yangu.
Na vipi kuhusu baba yako? Unamfahamu?
Hapana, babangu simjui na hata sitaki kumfahamu kwa sababu amemfanya mama yangu amepitia magumu. Alimtelekeza mama yangu nikiwa mdogo, na ndiyo sababu iliyonifanya nije hapa mjini, nije kufanya mapenzi ya biashara ili niweze kumtunza mama yangu. Kwa hiyo usiniambie chochote kuhusu baba yangu. Hayahusiani na maisha yangu wala maisha ya mama yangu.
Sawa. Na vipi, uko tayari kukutana na baba yako? Na hapa Dar es Salaam umefikia wapi na unakaa kwa nani?
Siwezi kukwambia ninapoishi kwa sababu wewe umekataa kuniambia majina yako, sehemu unapokaa hujaniambia, afu unaniuliza mimi.
Ni kweli nimekuuliza maswali mengi nikiwa na maana, lakini natamani sana Unieleze ni wapi ambapo nakaa, angalau nipate kupafahamu.
Kwa heri.
Habari yako dada?
Salama.
Za wewe?
Safi.
Samahani dada yangu, kama vile nimekutana na wewe umevaa nguo za shule, sijui ni wewe nimekufananisha.
Ndio mimi.
Samahani dada yangu, mimi ni mgeni katika mitaa hii, nilikuwa namtafuta mtu anaitwa Mshua, sijui unamfahamu?
Wewe Mshua wa nini?
Yaani dada yangu, huko nilikotoka nina magumu, nina mazito. Baba mwenye nyumba yangu kanipa masaa 24 niweze kulipa kodi. Na mimi nimeambiwa nikikutana na Mshua nikifanya naye mapenzi kidogo tu ananipa pesa. Kwa nilikuwa naomba kama unamfahamu niambie.
Kwa hiyo uko tayari kutoa mwili wako kwa ajili ya pesa ya kodi?
Yaani dada yangu, kwa hapa nilipofikia, kwa magumu niliyokuwa nayo, yaani niko tayari nitoe kila kitu kwenye mwili wangu ili nipate pesa.
Sasa wewe Mshua unamzungumzia wewe ni malaya mbwa, huu mtaa huu wote huu. Kishamaliza wasichana wote mpaka mishangazi kishapita nayo. Sijui unanielewa? Na pili, huyo Mshua ana maradhi kibao. Ana kaswende na kisonono mpaka ukimwi anao. Sasa unataka nini kwa huyo Mshua? Akuharibie maisha yako?
Dada, mimi sijali maradhi yake. Awe ana ukimwi, awe ana kaswende, mimi sijali. Yaani mradi tu mimi nipate pesa. Kwa kama unamfahamu naomba unisaidie kunielekeza.
Yaani nakuonea huruma. Maana huyo mtu ambaye unamwendea Mshua atakuharibu wewe, atakufirigisa wewe mbele na nyuma. Matundu yote katika mwili wako atapita. Ataharibu maisha yako kama nilivyokuambia awali. Ana magonjwa kibao, achana naye. Pesa ya kodi tu, itoe thamani yako na utu wako kweli?
Kwani dada yangu, usichokielewa ni kipi? Mimi nimeshakwambia niko tayari kwa chochote kile. We kama unaweza naomba unielekeze.
Bye.
Hivi wewe uko sawa kweli?
Yes. Niko sawa. Vipi, mbona uko hapa?
Huyu binti alitoka hapa unamjua vizuri?
Hapana, simfahamu vizuri. Labda kama wewe unamfahamu vizuri, nipe wasifu wake.
Huyu binti ni mgonjwa wa ukimwi. Ana maradhi mengine kibao tu.
Sawa. Nadhani maradhi ni kitu cha kawaida sana. Unamzungumzia yule binti kuwa ana ukimwi? My dear, ukimwi mbona maradhi ya kawaida tu kwa sasa. Na ndio maana huoni kama kuna mwemko kama ilivyokuwa zamani, watu wanaunadinadi, watu wanauzungumzia sana. Huu ni ugonjwa wa kawaida kwa sasa. Maradhi makuu kwa sasa Tanzania ni UTI, na ndiyo maradhi yanayofanywa promotion na maradhi mengine madogo madogo. Unazungumzia ukimwi? Maana yake ukimwi hauna nguvu. Kushinai. Sasa unamlalamikia yule kwamba ana ukimwi? Kawaida. Kama yeye ana ukimwi kilo 1, basi na mimi nitakuwa na ukimwi kilo 2. Kuna kingine unachotaka kusema?
Mwanaume mpuuzi wewe. Huna maana yote, mjinga wewe. Unakaa unajisifu na jinadi. Eti akiwa nao kilo 1 na mimi nao kilo 2. Upo serious kweli wewe? Hivi mtu aliye sawa na akili zake timamu anaweza kaa ongea vitu kama hivyo? Unaviongea wewe?
Bila kundi la wapumbavu hakuwezi kupatikana mjanja. Yawezekana kwa sasa mimi ni mjinga na ni mpumbavu, lakini katika makundi ya wajinga ndipo anapopatikana mjanja, na katika makundi ya wapumbavu ndipo anapopatikana mwelevu na mjanja. Nataka nikwambie kitu usichokielewa my dear. Takwimu inasema hivi, 89% Tanzania Wengi sisi tuna maradhi. Narudia, takwimu zinasema 89% Tanzania sisi wote tuna maradhi. Maradhi gani? Wapimishe watu katika hospitali. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na ugonjwa wake, sio ukimwi, no. Usinielewe vibaya. Labda nikuulize mtoto mzuri, ulikuwa unasemaje? Yule mwanamke amenitumikisha vya kutosha, hivyo nimechoka.
Ha? Mshenzi wewe, mwanaume fezuli wewe, barazuli, mjalana uliolaaniwa na wazazi wako wewe. Wewe mzima kweli wewe? Mwanaume gani ambaye utosheki wewe, utosheki, hata upo nini utosheki? Eh? Kwa nini lakini? Hivi? Utaacha lini wa ujinga wako? Umalaya utaacha lini? Eh? Utosheki wewe? Eh? Wewe kila mwanamke unamparamia. Kwa nini lakini ubadiliki? Eh?
Kama itatokea kambale kutoka kwenye maji ya baridi akawekwa maji ya chumvi akaishi, mabadiliko hayo makubwa sana na mimi atakayonisaidia kutoka katika uhalisia au kwenda kwenye uhalisia mwingine. Ngumu. Ngumu. Kambale ama samaki yoyote wa maji baridi hawezi kuishi maji ya chumvi.
Acha umalaya. Umalaya hauna mwisho, utakufa hivyo hivyo wewe.
Nilishakufa. Bibi, nilishakufa mimi. Mnachelewa tu kunizika. Hi. Nizikeni. Kwa nini mnaniacha? Baby, I love you. Love you, baby.
Bibi, toka. Niache tafadhali.
Kumlazi sana kijana wangu. Nimemtoa yule binti pale kwa sababu nilihitaji kuongea naye kwa marefu na mapana. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Siku zote mapenzi hayawezi kubadili tabia ya mtu. Isipokuwa tabia ya mtu inaweza ikayabadili mapenzi. Mfano, yule binti wewe unampenda na una mapenzi ya kweli kwake, lakini tabia yake inaweza ikasababisha mapenzi yako yakabadilika, ukawa na hisia za utofauti sana kwake, kulingana na mtazamo wa tabia ambayo ataendelea kuionyesha mbele ya macho yako. Inaweza ikaondoa kabisa hisia za kupenda. Hisia zinaposhindwa kuielewa tabia, hutokea chuki, na chuki huenda kuzaa mfarakano, na mfarakano husababisha utengano. Ndio kitu pekee ambacho kilikuwa kinaenda kuzalishwa pale. Lakini kitu kimoja ambacho watu hakijui, sisi ni kama majarada tu ya vitabu. Watu wengi huwa wanasoma juu, ni wachache sana ambao wanafungua na kusoma juu ya kile ambacho kimeandikwa. Na hiyo ndo tabia tulionayo wanadamu. Hakuna mtu ambaye anaweza akajua juu ya kile ambacho unaweza ukawa unakipitia kuhusu binti, lakini pia wewe huwezi ukajua ni kitu gani ambacho anacho yule binti alichokibeba kwenye moyo wake. Na hiyo ndo siri ambayo Mungu ameiweka kwenye vifua, na akajalia kila mmoja kuwa na moyo wake, akiamini kwamba kila mmoja anaweza kuhimili na kuyabeba yaliyo ya kwake pasina mtu mwingine kujua, isipokuwa tu mpaka pale mtu atakapoamua kuyaweka wazi. Hata wewe hapo, hakuna mtu ambaye anaweza kujua ni kiwango gani cha hisia ambacho umekibeba cha mapenzi juu ya yule binti, isipokuwa tu ukiamua kushare na watu na kuwatangazia juu ya hisia ulizonazo kuhusu yule binti. Lakini kwa bahati mbaya unampenda binti ambaye hujui yeye mwenyewe amebeba nini kwenye moyo wake. Unaweza ukamshangaa kwa tabia yake, lakini kumbe kifua chake kina mengi ambayo wewe huyajui. Na laiti kama Mungu angekupa nafasi ya kufungua moyo wake na kuuona, yawezekana ungemwonea huruma ama ingekutoa machozi. Lakini kingine, nitoe shukrani zangu za dhati juu yako wewe kumpenda yule binti, na nikuombe usipunguze upendo wako juu yake. Mpende sana na mzuie asiwe mwovu.
Mimi niweze kusema nimekuelewa sana brother, lakini pia na mimi nikuombe samahani. Kama utojali, ningeomba nikuulize. Je, naweza kukuuliza?
Ya, Unaweza ukauliza.
Nilijiuliza maswali pindi ulipopita pale na kumchukua mwanamke yule na kuondoka naye. Sikupata majibu. Lakini imekuwa vyema tumeonana. Nataka kujua ulimjulia pale yule mwanamke ama ulimjua kabla? Hilo ndo swali langu kwako.
Hapana, simfahamu. Nimeanza kumwonea pale. Lakini jambo kubwa na la msingi, zingatia haya ambayo nimekwambia.
Sawa brother. Mimi nakuahidi nitampenda.
Sawa.
Hebu niambie ukweli, yule jamaa ni nani? Maana nimeona watu wamekuja, amekushika mkono, ameondoka na wewe. Alafu hakuna ambacho mimi naelewa kuhusu hiyo.
Kiukweli yule mbaba simjui. Alivyonitoa pale tulienda kuzungumza tu.
Hivi unahisi kufanya umalaya unaweza ukapata faida kwenye maisha yako?
Nimekwambia simjui. Na ametumia muda wake mwingi kuniuliza maswala ya kuhusu familia yangu. Yeye inaonekana ananijua kiundani zaidi.
Mbona uliondoka kirahisi baada ya yeye kukuchukua? Tena kuonekana mtu ambaye unakataa. Ulikubali tena uliondoka kwa hiari yako. Na sikuona kwamba unapiga kelele kwa kuache. Sasa unaniambiaje mnaenda kuongea mazungumzo ya kawaida?
Jamani mpenzi wangu, nimekwambia simjui. Alivyonitoa pale, alinipeleka sehemu na kuanza kuzungumzia familia yangu na kijiji nilipotoka. Anaonekana yani ananijua kiundani zaidi.
Hata mimi nilikutana naye. Akajaribu kunidadisi baadhi ya vitu, hususan kuhusu wewe. Lakini kikubwa amesisitiza kuwa nikupende. Sasa nikuulize mpenzi wangu, ulikuja kufanya nini hapa mjini? Na familia yako iko wapi?
Mjini nimekuja kutafuta maisha na wazazi wangu hapo kijijini.
Sawa. Kama ipo kijijini, na ni nani anayejua kama yuko mjini?
Mama yangu anajua.
Mwanangu, mimi kuhusu kwenda mjini roho yangu nyeupe. Yaani naibariki safari yako, uende salama na ufike salama.
Sawa mama, nimekuelewa na nashukuru kwa kuniruhusu kwa kwenda mjini.
Ila mwanangu, umeniambia unaenda mjini, unaenda kufanya kazi. Lakini unaenda kufanya kazi gani?
Mama, mi kazi yoyote itakayopita mbele yangu mimi nitafanya, ili mradi nipate pesa ya kukidhi mahitaji yangu na ya kwako.
Kwa kuwa umeniambia huna kazi maalum ambayo unaenda kufanya, mimi nilikuwa naona ungeenda kufanya kazi za ndani, kwa sababu unaweza ukampata bosi akakupenda, akakuthamini kama mtoto wake, na pia akakulipa mshahara mzuri tu.
Mimi sitaki nitoke huku kwa kukalia naenda kufanya kazi fulani. Hapana. Mimi nitaenda kazi yoyote itakayopita mbele yangu, mimi nitafanya. Kwa sababu inaweza ikatokea nimekosa hiyo kazi ulioniambia. Na ndio maana nimekwambia naenda mjini, nitafanya kazi yoyote itakayojitokeza mbele yangu.
Sawa, lakini kuhusu baba yako
Hapo hapo. Sitaki kujua swala la baba. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Lakini nikushauri kitu. Hebu acha kufanya umalaya. Kwa sababu familia yako najua imekuja kutafuta maisha. Na hapa mjini kuna kazi nyingi sana za kufanya. Achana na hiyo. Maureen! Maureen!
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya Jamani mpangaji, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba hamtaki kabisa.
ana vituko.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye.
kumbe anamdangia Huyo mpangaji mpya Jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya Jamani mpangaji, Huyo mpangaji
ana vituko. Ona sasa anavyofanya. ana vituko. Ona sasa anavyofanya.